Kwa jina naitwa Abdul Halim Saidi na naishi Machomane. Kwa hiyo leo tupo hapa kwenye shamba letu la Mfikiwa na mimi kama ni msimamizi wa hili shamba. Ukubwa wa shamba hili ni ekari 17.4 na tumeanza kuliimarisha wastani sasa hivi lina miaka miwili toka lilipokuwa pori mpaka sasa tunasema ni shamba. Na tumeanza kulilima baadhi ya maeneo. Kwa kuanzia tumepanda kama mipapai ambayo ni ya muda mfupi wa miezi 6 ambayo ni wastani mipapai kama 500, tuna na vanilla wastani 200 na passion 500 na migomba wastani kama 1000 mchanganyiko ikiwemo pukusa, mkono wa tembo, mzuzu na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza tunajivutavuta. Wakati mwanzo tulikuwa tunatumia nishati ya generator, lakini kwa sasa tunatumia nishati ya umeme. Tunashukuru, japo kuwa hali ni ngumu, lakini tunapambana nayo kwa sababu tumeanza ambao katika hali ni ngumu kabisa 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 sana. Mipapai hii ina wastani wa miezi miwili na kidogo mitatu hivi wastani. Kwa hiyo tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya miezi miwili ijayo mitatu tutavuna kwa uwezo wa Mungu. Na sasa tunaanza kwa kuimwagilia hivi. Si unaona eh? Tunaimwagilia hivi na inapata huduma kwa kupitia humu maji, mbolea. Hii ni ploti ambayo tunamalizia ya papai. Tukitoka hapo kuna kikataa kidogo hivi hichi hapa. Huu ni mtama. Kitaalamu tulishauriwa tuupande kwa kuigawa hii plot. Huku kuna papai na huku tumeanza kupanda kilimo cha nanasi. Kwa hiyo kama kuna kitu chengine cha wadudu wadudu nini, mtama kidogo unazuia. Na baada ya kuzuia pia ni kama ni mpaka. Kwa hiyo unabagua huku upande wangu wa kaskazini ni papai na upande wangu wa kusini ni nanasi. Na hii ni nanasi ambayo ni takriban tumepanda mbegu kama 11,000, lakini kwa kuwa zilikuwa ni nyingi na ilikuwa watu wa kutufanyia kazi walikuwa kidogo, kwa hiyo kuna baadhi ya nyingine zimekufa, lakini alhamdulillah tumepata wastani labda zimebaki kama 8,000 9,000 hivi, ndo tumeanza kuzishughulikia ambazo sasa hivi zinaendelea vizuri kidogo, ambao mbegu hii tumeipatia Tanzania bara katika kijiji cha Kiwangwa, njia ya Bagamoyo, Kiwangwa. Kwa tumekuja nazo, tumeanza kuzipanda na alhamdulillah zinaanza kuja hivyo kidogo dogo na tunaendelea kuzishughulikia. Tunatarajia kwa uwezo wa Mungu muda wake wa kuzaa ni mwaka mmoja, lakini kwa sababu tunazishughulikia vizuri tunategemea kabla hapo Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukapata matunda kabla ya hapo. Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi. Tukitoka hapa kwenye nanasi tunaingia kwenye passion. Na hapa tunaingia kwenye plot ya passion ambayo wastani tuna passion wastani kama 500 600 hivi, nayo tumeipanda sio muda mrefu, lakini wakati tumeipanda ambacho kipindi ambacho shamba lilikuwa bado halijakaa vizuri, masika, majani, kwa hiyo hata miche yenyewe ilipata interfere sana ya majani, lakini nayo tumeanza inakuja vizuri sasa. Baada ya kuishughulikia, kuipiga piga madawa na nini, tunaendelea vizuri. Na hii unauona huu ni mjenga ua. Huu tumeupanda at least baadaye utusaidie kwamba huu mti unaweza ukaliwa na wadudu. Sasa ule ni mti ambao unaishi. Si unaona umeota majani. Kwa hiyo baadaye unakuwa kama kigogo kigumu, unatusaidia kwenye kuilea hii mipession. Na hii unaiona ni wire steel kabisa, ambao vitu vyote navyo ni gharama kubwa. Unaona, kwa hiyo vinatusaidia kwenye kuiweka sawa mipession ili iishi vizuri. Ndio kama hivyo. Na huku nako pia tunatumia mfumo huu huu wa pipe hizi. Tunailisha hii kwa kutumia pipe hizi zote. Na tukiendelea mbele bado huku mbele hii plot yote tunaiona hii bado ni passion. Tumegawa kwa plot kama nilivyoeleza awali. Kwa hiyo kuna mengine, si unaona kuna utofauti wa mpesheni wa kule na huku. Na huu tuliupanda ambao eneo lilikuwa liko safi kidogo afadhali. Kwa hiyo hata Kukua kwake umeona uko tofauti, iko karibu bado kidogo kufika kwenye hii waya hii ambayo ya juu kabisa, ni tofauti ya kule na eneo la kule. Kwa hiyo hizo ndo miti yote, kitu chochote kinataka kulelewa kwa uangalifu kabisa. Kama hata wewe binadamu unatakiwa uoge, ushaona hapo, ufanye kila kitu, uangalie afya yako, na hii miche ndo inakuwa kama hivyo. Ukiifanyia hivi na vinakuja vitu vingine vya negative, sio? Na huku unaona ushafika mbali kabisa. Kwa hiyo yote tunatarajia itafika kama hivi, baadaye itakuja zake, itatambaa humu. Itakuwa kazi yetu sisi ni kuiprune na kuipa huduma kama maji, mbolea, madawa, ili mradi baadaye tupate matunda ambayo tunatarajia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Huu ni mtungi wa mbolea. Huu kazi yake, unapokea maji hapa, unaingiza mbolea. Wakati huu tumeweka mbolea humu, kwa hiyo inachanganyika, baadaye inatoa mbolea inapeleka kwenye pipe. Kama mfano tunataka kuipelekea mbolea papai, tunafunga koki ya site nyingine tunapeleka kwenye papai. Tunataka kupeleka kwenye peshi, tunafunga site nyingine tunapeleka kwenye peshin. Kazi yake hii ni mbolea, badala ya kutilia mche mmoja mmoja, tunatilia kwa pamoja kwa kutumia mtungi huu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Na huu mnara mnaouona, huu ni mnara ambao una mita 7 kutoka usawa wa ardhi, ambao unapokea maji kutoka kwenye visima viwili vilivyoko chini kabisa. Na huu mnara unachukua ujazo wa lita 20,000 ambao una tenki mbili, tenki moja lita 10,000 na tenki nyingine lita 10,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unakuta ujazo wa lita 20,000 ambao unapokea maji kutoka kwenye visima viwili vilivyoko chini pale, kutoka hapa nilipo kama mita 100 hivi mpaka hapa kwenye huu mnara. Kwa hiyo huu ndo kazi ya huu mnara. Control box mbili. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna visima viwili chini, control zake ni hizi hapa, na hii utaiona, si unaona hapa? Hapa kuna stop cock. Hii inasaidia kwamba ukiwa huhitaji kupeleka maji hapa kwenye mpapai, unafunga hii koki, maji hayaendi kwenye mpapai. Lakini pia mbali ya hilo, kila tuta ina koki yake, kwamba tuta hili unadhani kwamba labda limeshiba maji, tuna uwezo kufunga hapa koki tukazuia hapa, yakenda sehemu nyingine. Tukienda hivi mbele kidogo unakutana na kitu tofauti na kile pale kidogo. Katika mfumo huu huu wa umwagiliaji unakutana na kitu kinaitwa filter. Hii kazi yake, maji yanayoshuka kwenye mnara ule pale, ule wa mita 7 ule pale, yanaingia yanakuja zake hapa kutoka kule pale. Kuna stop cock mbili ambayo tunao uwezo kuyazuia maji kule asishuke hivi, lakini tukiyaruhusu pale, kwanza anakuja zake hapa kwenye kitu hichi hapa kinaitwa filter. Kama kuna uchafu wote unazulika hapa, halafu huko anakwenda maji yakiwa safi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii pipe ni nyembamba sana. Ikiwa kuna kichangarawe kidogo tu, basi kitasababisha kwamba pale tone lisimwagike. Ndio maana hiyo filter. Kwa hiyo inafika muda kuna sehemu zake za kufunguliwa, unafungua, unaisafisha, kama kuna kitu chochote kichafu na kitoa, kazi inaendelea. Na hii tumefika kwenye site ya migomba. Kama nilivyosema awali, hapa kuna migomba ina tofauti. Kama huu ni mtwike, kisima kile pale ambacho ni kisima ambacho ni cha kalbi. Tuliwahi kuchimba awali hapo cha pati drill kikatushinda, kwa sababu huu ukanda huu ni ukanda wa jiwe. Kwa hiyo tukashindwa sana na tukaona bora tufanye hivi, tuchimbe visima kama vile tunavyo viwili kama vile ambavyo ni vya kalbi, si vya kisasa, ambavyo ni vya kizamani, ambao hata uzalishaji wake wa maji sio mzuri sana kwa mahitaji yetu, sababu sisi tunahitaji maji mengi ambapo visima vyetu bado havitoshelezi. Bado tupo kwenye site ya migomba. Kwa hiyo ndo kama hivyo mnavyoona, tuna mtwike, mzuzu, mkono wa tembo. Tukisogea mbele hivi kidogo tutakutana na mkono wa tembo. Na hii tunaingia kwenye site ya vanila, lakini site ya vanila utaiona kwamba imechanganyika na migomba. Ndiyo, kwa sababu jibu ni kwamba vanila inahitaji jivuli. Sasa sisi tukaona sehemu yetu katika eneo letu la shamba, sehemu ambayo mwafaka kidogo afadhali, ambayo haitakera kwenye masuala haya ya vanila, ndio tumepanda sehemu hii ya baadhi ya eneo la migomba, ambayo utaona mfumo wake Kwanza liko sehemu ya jivuli, pili pia tumeuzingira mche wenyewe, si unaona? Tumeuzingira kabisa, kwa sababu huu mche hautaki dawa, hautaki sumu, zaidi ya mbolea kupandia, hautaki chingine chochote. Na utauona kwamba tulipanda huu mti mjengaua, huu utasaidia kwenye kutambaa huu mche, kwamba unapata kama hii ni balance yake, kwa sababu unatambaa kama patient. Kwa hiyo na tumeuzingira hivi kwa sababu ya kuongeza kile kijivuli ambacho unahitaji ili uishi, ukue, tupate matunda yake, basi unahitaji kijivuli. Ukiangalia hii ardhi unaiona? Unaona hizi? Hizi ni kumvi. Hizi zinasaidia kwa sababu mche hautaki magugu. Tunataka at least wataalamu wametushauri kwamba tuweke kumvi. Kumvi zina maana nyingi kwenye hii miche. Kwanza magugu, pili zinafikiri zinaleta unyevu unyevu kidogo, ushaona eh? Na hapa utakuta kwamba kuna minazi ndani yake. Humu mna minazi ambayo imechanganyika na vanila kidogo na migomba. Lakini utaona kwamba huu mnazi unauona hivi ulivyo, huu umehujumiwa, umetiwa moto. Na hatumjui nani anatia moto, bado tunahujumiwa. Na mtu asione kwamba hii shamba limekuja tu, bado mpaka kesho, leo bado tunaenda kwa mikopo. Tunaomba watu wanakukopesha, ikifika wakati mtu anataka hela zake, bado ukiangalia shamba bado halijaanza kuzalisha, tunatoa tu bado, lakini bado wanatokezea watu wanakuhujumu. Uharibifu kama huu, unaona? Huu ni uharibifu. Mnazi unaona unazaa vizuri, lakini bado mtu anakuja na utia moto. Lengo lake silijui nini. Wakati tukiangalia sisi hapa tumewapa watu ajira hawapungua watu watano. Na ukiangalia bado ni kwamba hakuna tunachokiingiza, kinatoka tu. Mtu inafika wakati analeta bado mifugo humu ndani, ukimwambia na kwamba nenda popote pale, ushafahamu. Zote hizi tunasema ni hujuma. Pia tuna mifugo kiasi, japo kwa ni kidogo bado, lakini ndo tunaanza kidogo dogo. Tunaenda, tuna mbuzi nafikiri wastani kama mbuzi 9 ambao tunaenda nao bado.
Huyu rafiki yangu sana huyu. Jina langu mimi naitwa Lameki Joseph, natokea mkoa wa Shinyanga. Nimekuja kufanya kazi mahali hapa Mfikiwa. Kwenye shamba hili kuna changamoto nyingi. Watu wa hapa wa karibu hapa jirani wanapitisha ng'ombe mahali hapa, ukiwaambia wanakujibu kashifu au wanakutishia maisha. Na maana ili shamba mwenye hili shamba mimi nilivyoambiwa kuhusu sheria za hapa, hatakiwi kupita mtu wala kuingiza mnyama yoyote hapa kwenye hili shamba. Kuhusu changamoto zingine kwenye hili shamba, hili shamba halijapimwa, na maana halina beacon mwisho wa mpaka.
Jambo lolote halikosi changamoto, na sisi kama sisi wakulima tuna changamoto nyingi sana. Moja, mpaka hii leo shamba letu halijapimwa, na wakati nafikiri viongozi wengi washakuja hapa kutukagua, kutupa miongozo, na mnafahamu kwamba kuna migogoro mingi ya ardhi, mpaka leo hatujapata kupimiwa shamba letu. Moja. La pili, kukosa wataalamu hasa wa mifugo. Wa kilimo wastani kidogo wako watu wataha wale wanatusaidia kwenye miongozo nini tufanye mpaka hapa tulipofika. Lakini kwenye swala la mifugo tuna challenge sana, ambayo hivi tunavyokuambia tushafuga wastani kama mwaka mmoja nusu miwili, lakini hivi sasa hivi tushapoteza mbuzi wastani watatu wameshafariki, lakini na wote tunategemea kwamba ni matatizo ya kitaalamu. Mtaalamu pene mbuzi anahitaji pene muda huu afanye kitu fulani, kwa sababu hatujui, wataalamu hatuna, mbuzi anakufa. Na jambo jingine, pembejeo za kilimo ni ghali. Tatu, tukihitaji mfano kama trekta kuja kutulimia, trekta letu ni kazi, kwa sababu serikali imewekeza sana kwenye kilimo cha mpunga, hichi kilimo cha mboga mboga hatupati hiyo ufadhili huo. Tunaomba serikali tusaidie, tumeamua kulima ili tusichukue vitu kutoka sehemu nyingine, tuzalishe, tule, tuuze, lakini mpaka leo bado tunaenda kwa kutoa hela mfukoni, bado shamba haijazalisha. Na tukiangalia kwamba tuna wafanyakazi ambao tunawalipa, wana familia zao, Wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo sisi tunatoa mfukoni, tunawalipa wao. Tunategemea Mungu akijalia hapo mbeleni, lakini kwa sasa tunaomba serikali na sisi tutatulie hizi changamoto zetu, na tuko tayari kushirikiana nao kupata ushauri wao na miongozo yao, tuko tayari sana. Lengo letu nafikiri linalingana, serikali inataka tulime, tufanye kazi na sisi tunafanya kazi, na si mpaka leo hii tumefika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema lazima tushukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulipokuweko ni tofauti na sasa, maana sasa hivi kama awali nilivyosema kwamba mwanzo ilikuwa ni pori, sasa hivi tunasema ni shamba. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulipofika tunasema alhamdulillah, lakini bado jitihada zinahitajika ili tufike pale tunapopatarajia. Bado hatujafika, tuko wastani wa asilimia fulani hivi 30 40, tuna asilimia karibu 60 tunazitafuta ili tufikie pale tunapotarajia kwa uwezo wa Mungu.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.